Watu wangapi wameamua kuacha miji yao, wametoka Ulaya, wametoka Amerika, wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja Pongwe kuja kusoma. Kuna nini? Hebu jiulizeni, kuna jambo gani kubwa mno wanalolifuata ni nini? Sasa wewe ushtuki tu katika hilo, ukajitazama ukajipapasa, mimi nina nini? Mbona nina chuki? Mbona watu waja tu, kila nikichukia watu waja tu. Una matatizo, unatakiwa uyarekebishe matatizo haya. Sasa hii ni kheri Allah subhanahu wa ta'ala ameileta, akitaka ataiondoa. Sisi tunamuomba yeye aidumishe kheri hii kwetu, idumu kheri hii ili tuweze kulea familia zetu na watoto wetu, tuweze kutoa elimu yenye manufaa, watu waipokee elimu, watu watajwe kwa kheri. Sasa usisimame kupiga vita, utadhurika. Yaani kitu cha msingi cha kufanya ni kwamba hivi, waambiwa tu usipige vita, si kwamba utashinda katika kupiga vita. Huwezi kushinda, utashindwa. Waambiwa hivyo kwa kuhurumiwa, kwamba wewe ukiwa una kinyongo basi wajidhuru mwenyewe, wajitafutia laana. Lakini wallahi jambo hili hakuna anayeweza kulipiga vita akafanikiwa. Wallahi wa billah, nawapia, kama sisi tutasimama sawa sawa katika jambo hili ambalo ni la kheri, ni jambo la kheri. Sasa wewe utakupambana na kheri huwezi kufanikiwa, wajitafutia laana. Kwa hiyo ndugu zangu bwana, hili jambo tulipokee kwa uzuri, tulienzi kwa uzuri kabisa, na hawa waliotujia tuwapokee kwa uzuri kabisa, tusiwatie chokochoko na maneno na hivi tunaona kwamba tunataka kulififisha au kulidhoofisha hili jambo.